Hapa tupo katika kituo cha pili katika mnyororo mzima wa safari za kuelekea kilele cha Mlima Kilimanjaro, na hapa ni Horombo, mita 3720 kutoka usawa wa bahari. Lakini unapofika katika eneo hili la hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro, yapo mambo mengi ambayo tunakutana nayo, ikiwemo kiberenge hiki ambacho kipo nyuma yetu hapa, wenyewe wanakiita stretcher. Kiongozi, habari yako bwana?
Nzuri kabisa, habari yako mkuu?
Mambo vipi?
Safi kabisa. Karibu Kilimanjaro.
Hebu tueleze, naona vigari vigari hapa kama vibaskeli vya tairi moja, pengine hivi ni mitambo ya kitu gani hasa?
Hizo sisi huku kwetu tunaziita stretcher. Kama hii ambayo ina kitanda, hii ni maalumu kwa wagonjwa wa PO. Inaposema PO inamaanisha kwa pulmonary edema. Hii hapa ina kitanda, ina kitanda ukitofautisha na hii nyingine ambayo haina kitanda. Hii ina kitanda, inasaidia mgonjwa asiweze kukoroma. Ndio maana kama mgonjwa akikaa hapo anakuwa kama vile amekaa. Wagonjwa huku inategemea. Mgonjwa mwingine anaweza akapata ugonjwa kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini mara nyingi zaidi magonjwa yanatokea kuanzia kituo cha mwisho ambacho sisi tunaita base camp, ambayo ni Kibo Hut pale. Kwa hiyo mara nyingi kuanzia pale mgonjwa labda inaweza kumwanzia pale au inaweza kumwanzia katikati kuanzia mita 5,000 wakati akienda juu anaweza akapata maradhi. Akipata maradhi ina maana tunamchukua na stretcher kuanzia pale Kibo Hut mpaka hapa Horombo Hut. Tukifika hapa ndo tunapata huduma ya usafiri wa gari.
Pengine ni magonjwa gani ambayo yanajitokeza kwa wapanda mlima huko?
Mara nyingi ni hiyo PO, pulmonary edema, cerebral edema ambayo ni magonjwa zaidi ambayo yana affect cerebral, na pia kuna baadhi ya wagonjwa wanapata injury za miguu kwa sababu kule juu huku mlimani zaidi kuna mawe zaidi. Kwa hiyo mgeni anaweza akateleza. Mgeni anapoteleza ina maana anaweza akavunja mguu. Anavunja mguu ina maana lazima apate kiberenge kama inaweza kuwa kama hiki hapa au ikawa hiki kingine ambacho hakina kitanda.
Kiongozi, sasa kwa tairi hili moja kinaendaje?
Hichi kiberenge jinsi kinavyoendeshwa, kuna mtu ambaye anakaa mbele, yeye ndiye anakuwa ni dereva. Alafu kuna ambaye anakuwa yuko nyuma, yeye kazi yake ni kufunga breki. Alafu kuna watu wawili ambao mmoja anakaa pembe ya huku, mwingine anakaa pembe ya huku. Hao zaidi ni kwa ajili ya kukibalance na pia ni kwa ajili ya breki. Kwa hiyo wa mbele anakinyoosha, wa nyuma ni zaidi kwa sababu ya breki, kufunga breki. Na hao wengine pia ni kwa ajili ya breki na kukifanya kisiende huku wala kisiende upande hii.
Kinasaidia au ni magumashi tu?
Kwa kweli kinasaidia. Kwa sababu kabla ya uwepo wa gari hii kiberenge tulikuwa tunatoka nacho kuanzia Kibo Hut mpaka Mandara Hut ambao ni takriban mita 2720. Kwa hiyo kutoka Kibo mpaka Mandara ni mbali. Napita sehemu nyingi barabara ambayo si nzuri, lakini kinasaidia sana.
Kwa wale ambao wamewahi kufika katika eneo hili la Mlima Kilimanjaro kwa maana ya kupanda na kushuka, na kwa bahati nzuri wakafanikiwa kufika maeneo ya Kibo na Uhuru Peak, pengine wanaweza wakatambua umuhimu wa stretcher hii. Ni muhimu kweli kweli kwa ambaye anapajua huku Kilimanjaro.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.